Kuelekea siku ya kifua kikuu duniani, jamii imeaswa kujijengea tabia ya kwenda vituo vya afya kupima pindi wanapobaini kuwa na dalili za kifua kikuu ili kupatiwa ushauri wa kitaalamu, kwani kufanya hivyo kutasaidia kujitambua na hivyo kuanza kupatiwa matibabu ya haraka ambayo hutolewa bure nchini kote badala ya kuhusisha ugonjwa huo na imani za kishirikina. Hayo yamesemwa na mratibu wa kifua kikuu na ukoma katika hospitali ya rufaa Mwananyamala, Dr. Saudani Masawe, alipokuwa akizungumza ofisini kwake kuhusu maadhimisho ya siku ya kifua kikuu duniani yanayotaraji kufanyika Machi 24 mwaka huu. Dr. Saudani amesema watu wengi wenye dalili za kifua kikuu wamekuwa wakichelewa kufika katika vituo vya afya ili kupima afya zao kutokana na kuhusisha ugonjwa huo na imani za kishirikina, hali inayosababisha afya zao kudhoofika kwa kiasi kikubwa kutokana na kuamini kuwa wamelogwa na hivyo kutumia muda mwingi kwenda kwa waganga.
Kifua kikuu sio ugonjwa wa kulogwa, ni ugonjwa wa kuambukizwa kama nilivyosema mwanzo kwamba kifua kikuu kinaambukizwa na mdudu aina ya bakteria ambaye anatokana na majimaji yanayotoka mdomoni kwa mgonjwa ambaye tayari ameshaathirika na ugonjwa huu, akiwa hajatumia bado matibabu ya kifua kikuu. Anapokohoa au kupiga chafya, ni unaongezwa kwa njia ya hewa. Kwa hiyo mtu anapokuwa nao na akachelewa kwenda hospitali, dalili zinazidi kuwa nyingi katika mwili wake. Anapokuwa anazidi kuwa na dalili nyingi, inampelekea mpaka kukonda, kufikia hatua ya kuwa na lishe duni. Ndo maana wengi wanafikia mpaka kumpeleka mtu katika matibabu mengine ambayo hayahusiani, lakini unakuta chanzo hasa ni kutokupima mapema na kutokujigundua ni kitu gani kinamsumbua. Lakini kifua kikuu ni ugonjwa ambao unatibika na kupona kabisa. Tunashauri jamii kwamba ijitahidi kuwa inafika katika vituo vya afya kufanya uchunguzi pale inapopata dalili yoyote. Kwa mfano kukohoa, homa za mara kwa mara, kupungua uzito, kutoka jasho jingi hasa nyakati za usiku. Dalili kama hizo mtu anapozihisi anatakiwa afike katika kituo cha afya kwa ajili ya kupata ushauri. Pia tuna watu wa afya jamii ambao wanapita mitaani, wanaelezea kuhusiana na kifua kikuu na ukoma. Kwa hiyo watu wale wakipita kama wameelezea wawasikilize, lakini pia wafike na katika kituo cha afya. Maadhimisho ya mwaka huu ni katika kuhakikisha kwamba kwa pamoja tunaweza kutokomeza kifua kikuu kabisa na kikaisha.
Aidha, Dr. Saudani akatoa wito unaowataka wananchi kutoa unyanyapaa watu wenye kifua kikuu, kwani ugonjwa huo unatibika kirahisi endapo mgonjwa atawahi kupatiwa matibabu ya haraka, na kwamba si kila mwenye kifua kikuu ana virusi vya ukimwi VVU.
Katika swala la unyanyapaa, sasa hivi tunaweza kusema limepungua kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu ya hii elimu ambayo tunawapa hasa wakati wa kuanza dawa na wanavyoendelea kuja kwenye dawa. Maambukizi ya HIV yako tofauti na maambukizi ya kifua kikuu. Tunasema kwamba mgonjwa wa HIV ni rahisi kupata TB kwa sababu mgonjwa wa HIV yeye anakuwa kinga mwili imeshuka. Anapokuwa kinga yake iko chini ni rahisi kupata ugonjwa wowote nyemelezi. Na mara nyingi sana hata katika elimu tunazowapa wagonjwa wa HIV ni pamoja na kuwaelimisha namna gani wajilinde, namna gani watumie dawa zao kwa usahihi ili kuepusha kinga mwili kushuka sana na kuwa rahisi kuwa na magonjwa nyemelezi kama TB.
Katika kuhakikisha hospitali ya rufaa Mwananyamala imejipanga kukabiliana na kifua kikuu, nikatembelea vitengo mbalimbali na kujionea hatua zinazochukuliwa tangu mgonjwa anapoanza matibabu kama inavyoelezwa na wataalamu hao.
Ni sehemu ya kusajili wagonjwa wapya ambao wamegundulika na maambukizi ya kifua kikuu. Kwa hiyo akija hapa tunampokea, ndio tunaanza kumsajili. Kuna vitabu mbalimbali vya kumsajili na pia tunapima maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo lazima tumpime na virusi vya ukimwi na tunamwanzishia dawa na kumpa elimu juu ya hizo dawa jinsi ya kutumia.
Tuna kitu tunaita turnaround time TAT. Kwa sisi ni masaa 24. Kwa inatupa room ya kuyapokea makohozi yake na kuyafanyia kazi. Japo majibu yanaweza yakatoka kwa siku ile ile, lakini tunajipa muda. Kuna vitu kama unaweza ukaweka kwenye mashine ikatoa error, kuna umeme unaweza ukakatika. Kwa hiyo ili kuepuka hizo changamoto tunaambia mgonjwa arudi kesho yake asubuhi.
Korneli Malimali, mmoja wa wagonjwa wanaopatiwa matibabu ya kifua kikuu katika hospitali hiyo, anaeleza mabadiliko makubwa ya afya yake tangu alipoanza matumizi ya dawa.
Nilikuja kupima hapa ikagundulika kuwa na kifua kikuu. Baada ya kugundulika na kifua kikuu nikapewa dawa.
Nilianza kutibiwa toka mwezi wa 10. Nimekunywa dawa, naendelea vizuri, namshukuru Mungu, dawa zinasaidia. Sasa hivi nina nguvu kabisa, nilikuwa nimechoka na pepesuka mwenyewe. Dawa ziko vizuri, sasa hivi naendelea vizuri na afya nzuri.
Siku ya kifua kikuu duniani mwaka huu imebeba kauli mbiu isemayo kwa pamoja tunaweza kutokomeza kifua kikuu. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Ahmad Nandonde.